Zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni kwa tafakari leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 4. Mama Kanisa leo anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya 5 hadi 14, na somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya 15 hadi 20. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wale 11, ENENDENI ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Ni mmojawapo ya wale ambao wameandika Injili takatifu. Na hivi hata katika somo la Injili takatifu tulilolisikia, Bwana wetu Yesu Kristo anawapatia wanafunzi wake utume, jukumu, wajibu, amri ya kutangaza habari njema kwa mataifa yote. Na baada ya kuwaachia jukumu hilo, tunaambiwa mwishoni kabisa ni kwamba anachukuliwa juu mbinguni, anapaa kwenda mbinguni kwa Baba. Lakini jambo linalofurahisha ni kwamba baada ya kuwa yeye amepaa kwenda mbinguni, wanafunzi wake wanaanza kutangaza habari njema kote kote kwamba Mungu alikuwa pamoja nao. Ndugu zangu, mmoja wa watu ambao tunawaadhimisha leo ambaye ni Mtume Marko na Mwinjili, naye ni kati ya watu ambao mwanzoni kabisa mwa kanisa alifanya kazi kubwa ya kutangaza habari njema. Mwinjili Marko alikuwa karibu sana na Mtume Petro na alifanya kazi bega kwa bega na mtume huyu, na hivi aliwajibika kwa namna pekee kupeleka habari njema kwa watu, na hata kwa namna pekee ameweza kutuachia maneno ya Yesu na matendo yake katika Injili hii takatifu. Na hivi basi hata sisi tunakumbushwa wajibu wetu kwamba kila mmoja wetu ni misionari. Kwa ubatizo wetu tunaalikwa kwenda kutangaza habari njema kwa watu wote. Na hivi hata ikitokea baada ya kuwa tumeondoka hapa duniani, katika jumuiya zetu tulizoishi, watu waonje kwamba tulikuwa na mchango katika jumuiya hiyo. Na hivi kila mmoja wetu ajitafakari, kama Mwenyezi Mungu angeamua kumchukua leo, angekuwa na chochote ambacho ameweza kuiachia jamii au kanisa kwa ujumla kama urithi. Mwige Mtakatifu Marko ambaye ameacha hazina ya maneno na matendo ya Kristo katika maandiko ili vizazi na vizazi viendelee kufurahia, kubarikiwa na viendelee kuonja upendo wa Mungu kupitia karama yake. Tafakari hii imeletwa na Padre Florence Ngerangera kutoka Parokia Mtakatifu Andrea, Jimbo Katoliki la Ifakara.